Mwambie jirani, kaa vizuri. Haleluya. Tunakwenda kumwona Mungu akibadilisha ardhi zetu. Haleluya. Tunalo somo la ardhi, somo zuri sana. Hili somo ni tamu. Haleluya. Yaani naamini kabisa hatutakuwa maskini tena. Naamini kabisa utajiri ni sehemu yako na ni haki yako. Chochote kilichopandwa kwenye ardhi yako leo unakwenda kutoka katika jina la Yesu. Haleluya. Ardhi hizi ardhi zina irizi. Ardhi zimezungumziwa maneno. Hii ardhi ina laana. Hii ardhi ina matamshi ya jina lako. Kwenye hii ardhi kuna vitu vingi ambavyo vimepandwa kwenye udongo ambao ni ardhi. Leo lazima tuondoke huko katika jina la Yesu. Mwambie jirani, tunatoka katika jina la Yesu. Hatutakuwa kwenye mgandamizo tena, kwa sababu ardhi itasikia sauti, kwa sababu ardhi inasikia. Haleluya. Naipenda hii kwa sababu ardhi itasikia. Haleluya. Tutasoma tu andiko. Amen. Wewe mgeni, kaa vizuri, mahali hapa ni pazuri na ni sehemu yako. Haleluya. Naomba unisomee Ezekieli 22 mstari wa 24 na 25. Ezekieli. Tunataka tuone ardhi. Kuna nini kwenye ardhi? Na Mungu anazungumza nini juu ya hii ardhi? Ezekieli 22 mstari wa 24 na 25. Karibu.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Ezekiel 22 mstari wa 24. Mwanadamu, uiambie nchi,
Mwanadamu, iambie nchi, wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa
wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake.
Haleluya. Huyu ni Ezekieli anazungumza, anatuambia. Amesemaje huo mstari wa 24?
Amina.
Sikiliza vizuri.
Anasema mstari wa 24 hapa, mwanadamu,
Mwanadamu, uiambie nchi.
uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika.
Haleluya, nilitaka hapo.
Amina.
Biblia inasema Ezekieli akasema, wewe mwanadamu uiambie nchi. Kumbe mwanadamu unaweza ukaiambia nchi, kwa sababu nchi kumbe ina masikio. Haleluya. Nchi maana yake ni ardhi. Haleluya. Anasema mwanadamu uiambie nchi. Uiambie nini hiyo nchi? Haleluya. Hiyo nchi uiambie nini? Wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake. Haleluya. Yaani nchi tuiambie juu ya hizi fitina ambazo manabii wake wamefanya mambo ya ajabu kwa kusababisha watu kuwa wajane. Haleluya. Kumbe kwenye ardhi kunaweza kukawa na manabii ambao hawana chochote kinachotamkika kikawa kwako. Haleluya. Mungu alipoweka manabii katika nchi, dhumuni la Mungu si laana bali ni baraka. Haleluya. Nabii ana kazi nzito sana. Nabii amewekwa kama sauti ya Mungu kwetu. Nabii anachotakiwa kufanya ni kutamka mema juu ya ardhi, na ile ardhi watu walime wavune. Kwenye ile ardhi chochote kilichopandwa kiovu kiondoke.
Ni somo ambalo linaendelea kwenye madhabahu hii. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe kwenye ardhi kuna mapando. Ndani ya hayo mapando kuna vitu tunatembea navyo hatuvioni kwa macho ya mwili, lakini kumbe vipo kwenye ardhi. Ardhi hiyo inaweza ikakuacha ufanye kazi. Haleluya. Lakini angalia, kuna watu leo wanalia kwa sababu kuna vitu vimefanyika kwao na leo vimefanyika maumivu na majeraha. Haleluya. Tunaangalia yule mtu ambaye ni mtu mzima, tuseme Mzee Raymond, samahani. Mzee Raymond hapa amefanya kazi miaka yake yote, alafu anafika hatua ya kustaafu. Haleluya. Kwa sababu ardhi ya kwa Mzee Raymond inatamka ya kwamba hatafanya mipango yake ikawa imenyooka. Haleluya. Kwa hiyo Mzee Raymond anapostaafu, yale mafao yake yote anayoyapokea yanahitajika na mizimu, yanahitajika na roho ambazo ziliwahi kutamkwa kwenye ile ardhi ambayo anatokea Mzee Raymond. Kwa hiyo ili Mzee Raymond hela yake iweze kuisha, adui anachukua pango ambalo kwenye ulimwengu wa mwili hatuoni, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tunapenda sana watu muishi katika ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili pia, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ndiko kuna kila kitu chako, na kwenye ulimwengu wa mwili unaishi kaportion kadogo. Hatujachukua haki zetu zote. Haleluya. Kwa hiyo Mzee Raymond anaweza akapatwa ugonjwa, nasemea mfano sio kwako, kwa jina la Yesu. Akapata ugonjwa, ule ugonjwa yamkini inaweza ikawa ni sana sana kansa, ndio ugonjwa ambao unakula sana pesa. Mzee Raymond anatakiwa aende nje ya nchi kwa ajili ya matibabu yake. Ukumbuke pesa zimeingia benki. Mzee Raymond anaanza kusikia hali mbaya kwenye maisha yake, mwili wake haukai vizuri, anaamua kwenda hospitali, hawaoni ugonjwa, anaenda hospitali kubwa, vipimo vikubwa, anakutwa kumbe kuna kansa. Sasa nikuulize swali, hiyo kansa mbona haikuwepo kabla Mzee Raymond hajastaafu? Haleluya. Imetokea wapi? Haleluya. Kwa hiyo kinachotafutwa sio Mzee Raymond, kinachotafutwa ni ule mzigo ulioingia kwenye akaunti ya Mzee Raymond uishe, ili Mzee Raymond arudi tena chini, aendelee kutumikia mizimu yao. Haleluya. Ashukuriwe Mungu katika jina la Yesu. Sisi hatutakuwa hivyo kwa damu ya Yesu, maana tumetambua siri. Haleluya. Kwa hiyo Mzee Raymond inampasa sasa, Ocean Road ndio hivyo tena, inabidi sasa aanze vipimo rasmi. Mwisho wa siku hela zinapungua tu. Mipango ya Mzee Raymond ni kununua majumba, kufanya biashara yake, kufungua kamo kake kazuri katika uzee wake, akae pale na miwani yake ahudumie watu. Haleluya. Hela iingie na familia yake ineemeke. Lakini kwa sababu kuna kitu kilitamkwa kwenye ardhi kinaita ile pesa, haleluya, haimpi pumzi mpaka ile pesa iishe. Haleluya. Anaenda India mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzigo utabaki, lazima uishe. Mzee Raymond anarudi tena dormant. Haleluya. Anarudi kwenye hali ya kawaida, mizimu inashangilia. Haleluya. Sasa mshukuru Mungu, ukutane na neema. Hey, haleluya. Naomba Mungu kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, chochote ambacho unakiona hakiendi sawa sawa, ni aheri ukimbilie kwenye msalaba ambao ni asili ya wema wote, ili utakaposimama yule Kristo aliye hai aingie kwenye maisha yako.
Hubiri na mzee Raymond. Haleluya. Mwanzo 2:7.
Imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya huyu mtu na mimi kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia pumzi ya uhai,
akampulizia pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
Huyo mtu akawa nafsi hai. Asante. Haleluya. Kumbe ndani ya ardhi, ndani ya mavumbi kunahitaji pumzi. Haleluya. Kumbe kwenye maisha yetu tunahitaji pumzi ya uhai. Uhai kwenye biashara, uhai kwenye kazi, uhai kwenye afya zetu, uhai unahitajika. Haleluya. Mungu mwenyewe alipulizia pumzi, ndio kile kitu kikawa hai. Ina maana mzee Raymond akikosa pumzi, uhai haumo ndani yake. Na sisi ni mavumbi ya ardhi. Sasa vumbi hili ni vumbi tu, tunaringa kwa sababu tuna miguu na mikono na macho na pua, lakini ni vumbi hili. Haleluya. Sasa hili vumbi likikosa pumzi, ndio ile mwanadamu amekufa. Haleluya. Ndivyo na ardhi zetu tunahitaji tuzipulizie pumzi, pumzi ya uhai. Ili viishi lazima tupulizie pumzi ya uhai. Ukikaa kwenye kiti chako unapulizia pumzi ya uhai kazini kwako, unasema ewe ardhi, kuanzia sasa ninakupulizia pumzi, na mimi nitakaa kwenye hiyo ofisi, nitaishi vizuri, mshahara wangu utakuwa mkubwa, na mahali hapa nitapamiliki na kupatawala. Uhai unahitajika ambao ni pumzi. Tutazungumza na kuzunguka sana, makanisa tutayamaliza yote. Huwezi kutoka kama ardhi imeshikiliwa, kama ardhi imekukwamisha, kama ardhi haina pumzi, huwezi kulima ukavuna, huwezi kujenga nyumba ukakaa, huwezi. Utabaki na maviwanja yako, lakini hutojenga. Mara ngapi tunajua kabisa, nikimuuza mzee Raymond unaweza ukakuta na viwanja 7 na saa ingine havijajengwa na bado anaweza akawa amepanga. Sasa nikuulize swali, mzee mtu mzima kama huyu, huyu sio mzee, ni kijana, ila tu nazungumza kwa umri wake. Nikuulize swali, baba kama yule wakina mzee Veda, mama yetu pale, haleluya, hawa watu tukiwauliza swali, kama bado wamepanga hivi, Mungu yuko au Mungu hayupo? Kuna haja gani ya kuishi kwenye ulimwengu huu kama hawajajenga? Tatizo sio hawa, tatizo kuna jambo lilifanyika kwenye ardhi, lazima hiyo ardhi ikombolewe kwa damu ya Yesu. Haleluya. Jumapili tutachukua ardhi, tutapeleka kwenye nyumba zetu, kwa sababu ndiko ambako kulipuliziwa pumzi. Eza pumzi hiyo ilitamkwa kinyume na wewe. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji pumzi. Chochote tunachokifanya hakiwezi kuonekana kama hatutapulizia pumzi. Haleluya. Tutalia kila siku umaskini, na umaskini utatung'ang'ania tu. Haleluya. Tunahitaji pumzi. Mgeukie jirani mwambie tunahitaji pumzi. Haleluya. Jumapili itakuwa ni nzuri sana. Haleluya. Maana pumzi ile ikiachiliwa lazima neema itasimama. Haleluya. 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 Iko pumzi na kwenda kuachiliwa leo katika jina la Yesu. Haleluya. Nampenda Mungu. Yohana 9 mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 6
Amen. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia Mzee Veda asikie vizuri.
Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo Yesu akatema mate chini kwenye ardhi, alafu akafanya tope kupitia yale mate, akampaka yule kipofu kwenye macho yake, akamwambia,
alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
nenda kanawe katika birika la Siloamu. Haleluya.
Maana yake aliyetumwa.
Maana yake aliyetumwa.
Basi akaenda na kunawa,
Haleluya. Basi yule kipofu akaenda akanawa, akarudi anaona.
akarudi anaona.
Mshangilie Bwana Yesu, haleluya.
Yeah.
Kumbe ardhi isipotemewa nguvu za Mungu, lazima jambo liendelee kuwa kipofu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa kipofu huoni fursa. Fursa ziko nyingi, lakini wewe usioni. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukahangaika wakati mwaka huu hata mtaji wa 50,000 unaweza kuishi. Haleluya. Yaani ukaanza na 50,000 tu. Tunaona mitandaoni perfume inauzwa 50,000, mtaji tu wa 50,000 ambao unachukua tatu, ukizungusha mtaani umeanza kupata kipato. Haleluya.
Amen.
Vitu ni vingi. Haleluya. Yesu mwenyewe, yule kipofu alipokuja kwa Yesu, Yesu, kitu ambacho kinanishangaza mimi, sijui wewe. Haleluya. Biblia inasema Yesu akatema mate kwenye ardhi. Haleluya. Kwa nini Yesu ateme mate kwenye ardhi? Kwa nini asimtemee tu hata mate? Hata akamwambia tu nenda kanawe huko Siloamu na uwe mzima. Haleluya. Kumbe ardhi inahitaji pumzi. Wakati Yesu ametema yale mate, ina maana na pumzi yake pia ilitoka. Haleluya. Na ikaleta tope fulani hivi, akampaka. Kumbe kuna vitu ambavyo hatuvioni kwa macho ya kawaida, kwa sababu ardhi iliwahi kutamkiwa ya kwamba mtu huyu hataona fursa, mtu huyu hataona heshima yake, mtu huyu atajiona tu kama chombo kisichofaa. Yaani mtu huyu atakuwa ni kama konia tu. Haleluya. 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 Akatema mate, akasokota lile tope, akampaka. Haleluya. Haikutosha, akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Ina maana ndani ya birika yale maji ni uhai, maji ni uzima, maji ni yanakata kiu. Chochote ambacho unapitia, ukinywa hayo maji kiu haitakuwemo tena. Na Yesu Kristo peke yake ni maji yaliyo hai, tena maji ya uzima. Akamwambia mwanamke, ungelinijua mimi ni nani, ungeliniomba hayo maji, maana mimi ningekupa maji yaliyo hai, tena maji ya uzima, wala hautakuja kuomba tena maji hapa. Haleluya. Ukiangalia kwa jicho la kimwili huwezi kuelewa, lakini ukirudi katika ulimwengu wa roho ndipo unagundua ya kwamba kumbe hata kiu nilionayo nahitaji Yesu, kumbe hata njaa nilionayo nahitaji Yesu, kumbe chochote ninachopitia namuhitaji Yesu. Hakuna njia ya kupita. Utapita wapi? Tangu nimesoma Biblia kila kitu kinamhitaji Yesu. Haleluya. Maana yeye ni jina lipitalo majina yote. Ukilitaja tu kila kitu kinatetemeka. Ukikitaja tu maisha yako yanabadilika. Ukilitaja tu, ardhi yako inapona, ardhi yako inakombolewa, duka lako linainuka tena. Chochote kilichokwama kinakwenda kuinuka katika jina la Yesu. Mathalani tu tumejua Yesu peke yake ndio jibu la kwetu na ni rafiki wa karibu. Haleluya. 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 Huyu mwanamke kwenye ile Luka 4, haiko kwenye somo, lakini ukimwangalia na kumsoma vizuri utaona mahali fulani Yesu akamwambia, hebu niambie wewe sasa. Yeye mwanamke akamwambia, hapa kwetu hatuchangamani, Wayahudi, Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani. Haleluya. Haleluya. Napenda pale alipomwambia nenda kaniitie mumeo, si ndio alisema hivyo? Haleluya. Mwanamke akasema aka mimi sina mume. Hey, haleluya! Maana Yesu ni jibu. Alipomuona Yesu akaona tofauti. Haleluya. Akaona nimeshapata mtu. Haleluya. Mwanamke alichungulia, alikuwa na jicho la kuona. Akaona huyu handsome ananifaa, akasema sina mume. Haleluya. Hey. Kumbe Yesu achangamani. Yesu akamwambia, wewe umejibu kweli, hauna mume. Haleluya. Mwanamke akajua hapa nimejipatia. Haleluya. Akamwambia sina mume, umejibu vyema, ila una wanaume zako hawa na huyu uliotoka kulala naye leo si wa kwako. Haleluya. Natamani maisha yetu tumuone Yesu akitubadilisha, akitufanya upya, tabia zetu na nia zetu na mienendo yetu imfanane. Haleluya. Mwanamke alipoona amegundulika akasema ni kweli. Haleluya. Mwanamke akaona huyu ni nabii. Hey, natamani uwe nabii kwenye mtaa wako. Tutakapokomboa ardhi zetu, kuna vitu vimefichwa. Yamkini wewe ni mtu mkuu sana, lakini umefichwa kwenye ardhi. Ezekieli anasema mwanadamu, tamka juu ya hii ardhi, kwa sababu wale manabii wameshindwa kazi zao. Wacha wewe utamke ili wale manabii wafe na wao, ili maisha yetu yainuke tena katika jina la Yesu, na ufike kwenye hatima zako. Haleluya. Haleluya. Ehe, Pastor Adam. Yesu akatema mate akampaka yule kipofu. Alipoenda tu kunawa, Biblia inasema yule kipofu akarudi kwa Yesu akiwa ameona. Tutakapochukua hii ardhi, tukienda kuchanganya kwenye ardhi zetu, tutafunguliwa macho na kuona. Lakini iko formula, yule kipofu alipoona hakuona tu akakimbia, alirudi kwa Yesu akiwa anaona, na mashahidi waamini kwamba Yesu peke yake anaweza kufungua na kuponya.
Amina. Amen.
Sasa ardhi utakapopewa, utaenda kuona mambo mengi yakifunguka kwako. Zile fursa zilizokuwa zimefungwa kama mafundo saba yanakuzuilia wewe usipenye, yanakuzuilia wewe, yanakuachilia roho ya mauti, yanakuachilia wewe roho ya ufukara, roho ya madeni. Leo utakapochukua ardhi, ardhi ikikombolewa, ukumbuke kurudi kwa Yesu, kumwambia Yesu, sasa naona na kushukuru kwa sababu umenitendea. Duka langu lilikuwa ni nothing, lakini sasa duka limejaa. Nilikuwa siuzi, sasa nauza. Nilikuwa nimefilisika, sasa nimerudi kwenye nafasi yangu.
Yes.
Walikuwa hawanioni, sasa wananiona. Baba, narudi. Haleluya.
Amen.
Lazima tukumbuke kurudi kwa Yesu. Kipofu aliporudi kwa Yesu. Haleluya. Mungu akubariki. Amen. Iko neema ya tofauti sana.
Lazima turudi tukiwa tunaona.
Amen.
Tuone mafanikio yetu na tutaona.
Hallelujah.
Hii ardhi imenenewa na nabii na mtume baba yetu. Kwa hiyo utakapoichukua kuna vitu vinakwenda kuzaliwa na wewe utatoka hapo katika jina la Yesu.
Yes. Amina. Amina, amina.
Haleluya.
Yes.
Ufunuo 2 mstari, Ufunuo 21 na ule mstari wa 13.
Amen.
Ufunuo 2 mstari wa 13.
Amen. Ufunuo 2 mstari wake wa 13.
Ehe, karibu.
Na pajua ukaapo.
Hey. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema napajua unapokaa. Yohana yuko gerezani. Yohana anaona maono. Haleluya.
Amen.
Anaona maono wazi wazi. Anasema napajua ukaapo.
Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Unapokaa kumbe ndiko kwenye kiti cha enzi cha Shetani.
Nawe walishika sana jina langu.
Alafu wewe unalishika sana jina langu.
Wala hukuikana imani yangu.
Wala imani yangu hukuikana.
Hata katika siku za Antipa shahidi wangu.
Hata katika siku za Antipa shahidi wangu.
Mwaminifu wangu.
Mwaminifu wangu.
Aliyeuawa kati yenu.
Aliyeuawa katikati yenu.
Hapo akaapo Shetani.
Hapo hapo alipokuwa amekaa Shetani.
Lakini ninayo maneno machache juu yako.
Ehe.
Kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu.
Mwisho 13. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema napajua mahali ukaapo. Mahali ukaapo pana kiti cha enzi cha Shetani. Tulikuwa na somo la kiti. Kuna watu tumetoka kwenye viti tulivyowekwa. Kwenye viti vya umaskini tumetoka. Kwenye viti vya kudharauliwa tumetoka. Kwenye viti vya ufukara tumetoka. Kwenye viti ambavyo ndoa zetu zilikuwa zinasumbua tulitoka. Haleluya. Sasa leo narudi kwenye ardhi. Pale kwenye ule mtaa wenu, yamkini kuna kiti cha enzi cha Shetani. Haleluya. Huyu Shetani hakuzuilii wewe kulijua jina la Yesu. Maana anasema unalijua jina langu. Haleluya. Hakuzuii wewe kwenda kanisani. Haleluya. Lakini uko kwenye mtaa ambao una kiti cha enzi cha Shetani. Unakuja kanisani lakini ukirudi nyumbani unalia huna hela ya chakula. Haleluya. Hapo ndiko tuliposhikiliwa. Katika macho ya kawaida huoni. Shetani amekaa pale kwenye kiti chake cha enzi, labda yamkini nakataa sio Saranga, lakini ndio tuseme mfano Saranga. Kuna mahali kuna kiti cha enzi kimekaa. Haleluya. Lakini kwenye kile kiti cha enzi kimekaa, akizuilii watu wa mtaa kufanya biashara zao. Ila wanafanya biashara, wanasweti, lakini matokeo hakuna. Wamepanga nyumba mpaka kodi zinawajia, hawajapata hela ya kulipa. Wamejikuta wameingia kwenye madeni kwa sababu kuna mahali kuna kiti kimekaa. Kimekaa wapi? Kimekaa kwenye ardhi. Ile ardhi lazima ipinduliwe katika jina la Yesu, na itapinduliwa tu pale utakapopuliza pumzi ya uhai kwenye ile ardhi ya mtaa wako, ili majambazi wasipite. Nikuulize mtaani kwenu kwa mfano, majambazi wanapita hapo kila siku, nasikia watu wameingiliwa, sijui mama fulani amekatwa katwa yuko mahospitali, mme wake amekatwa katwa yuko hospitali hoi. Sasa wewe kama shahidi wa Kristo uko kwenye huo mtaa, umekaa pale na unasali na unamwabudu Bwana, yaani shetani amefanya kutawala ulimwengu wa watu, kuwapiga upofu. Haleluya. Lakini leo ule upofu unaondoka katika jina la Yesu. Huyo shetani aliyokaa kwenye mtaa wako, utakapochukua hii ardhi ukatupa kwenye ile ardhi, huyo shetani lazima aondoke katika jina la Yesu, na mauti itatangazwa kule. Haleluya. Mimi Nakumbuka Saranga, historia yake tulivyosikia, kulikuwa na uchawi sana, na mimi ni shahidi ambaye nilikuwa nimetembelewa, haleluya, na mgeni maarufu kama jina lake tulivyolipamba. Yule mgeni hana maana, yaani jina lile mchawi tumelipamba sana, yaani kama ni kitu kinatishia maisha, hakuna chochote. Haleluya. Hata hilo pepo ukimwi ni pepo, tumelikuza. Ukimwi unaua jamani, ukimwi. Haleluya. Nitakufa, utakufa kweli. Puuza, kuna vitu vinaondoka kwa kuvipuuza. Haleluya. Mimi jamani nina shida sana, yaani hata hela sukari sina. Una watoto wanafanya kazi, maisha yako yenyewe unajitumatuma at least, lakini yale maneno yenyewe uliojitamkia, ardhi inasikia. Tumesikia, haleluya. Ardhi inakusikia, unatamka nini? Haleluya. Unatamka nini? Haleluya. Unatamka nini? Mtaa kuna mtu amekaa pale, analeta ufukara, kazi yake ni kupuliza tu asubuhi, warudi hawana chochote. Amekaa njia panda zote, anapuliza, warudi hawana kitu, yani waoe kama wamepauka tu. Haleluya. Ikifika asubuhi, alfajiri, watu wanakimbizana kwenda kufuatilia mabasi. Haleluya. Tumelala usingizi, usingizi wa kipepo. Tutoke kwenye huo usingizi katika jina la Yesu. Tutamke juu ya ardhi zetu, yule aliyekaa kwenye kile kiti cha enzi tumpindue. Inawezekana. Kupitia ardhi ya madhabahu lazima maisha yetu yageuke. Yule aliyekaa kwenye mtaa wako anayejiona yeye ni mtu, nakwambia mgeuze. Haleluya. Tulimwona Sauli alienda kuua watu wa Mungu, lakini wakati anakwenda akiwa na nguvu zake, akijiona kama yeye hakuna anayemweza, lijamaa limepanda, watu wanamwogopa, akiona raha. Wakati Stefano anapigwa mawe, yeye amekaa pembeni anacheka tu. Watu wakitupa nguo zake pale, yeye anachekelea. Haleluya. Hakujua ya kwamba Mungu anaona. Watu wamekudharau, imetosha. Watu wamekuona ufai, imetosha. Wameshachukua haki zako nyingi, imetosha. Wanavaa usika wako, imetosha. Wamekalia kiti chako, imetosha. Wewe ni mtu wa maana sana, sasa imetosha. Wao wote walioshika utajiri wako waambie bye bye, imetosha. Nitakapochukua mchanga huu na kuambia maisha yangu yanakwenda kugeuka dabo dabo. Wale waliokalia kiti chako warudi kwenye ufukara na wewe upite na wakuone kabisa. Haleluya. Imetosha. Mwambie jirani imetosha. Haleluya. Ni maisha yetu haya tunayatengeneza leo ya kesho yetu. Haleluya. Tunaweza tukawa hatuoni kwa macho ya kawaida, lakini kesho yetu ni nzuri sana. Haleluya. Lazima tumpindue. Haleluya. Sauli anaenda kuua watu wa Mungu akiona raha. Anayo nyaraka amezishikilia zikiwa zina ruhusa ya mfalme na mihuri ya mfalme. Haleluya. Anapita, anakaribia kwenye ule mtaa anaotakiwa kufika, akakutana na ule mtaa una nguvu za Kristo Yesu. Kuna mama mmoja anarima shanta rabo sika, ninasimama kwenye zamu yangu kwenye ardhi yetu, ninaikomboa kwa damu ya Yesu. Hakuna mwanga, hakuna mchawi atapita hapa, kwa damu ya Yesu. Sauli alipofika anastak. Haleluya. Anasikia sauti. Haleluya. Sauti inamuita jina. Na wote Biblia inasema walisikia ile sauti ikisema, Sauli, Sauli, Waniudhi. Haleluya. Ile sauti, ule mwanga ulipompiga yule jemedari, yule giant, yule mtu ambaye ana ujasiri wa kuua mtu, Mungu akamtokea tena akaanguka chini. Huwezi kusimama kwenye sauti ya Mungu. Huwezi kuvumilia kwenye uwepo wa Mungu. Hata hapa kanisani tukishusha uwepo hapa, anayeangalia hivi kweli sijawahi kuona uwepo wa Mungu kabisa. Hakuna aliyemwona Mungu akaishi. Utukufu wake ukishuka, wote mta kneel down, macho yenu yatafunga. Haleluya. Mpaka amalize kazi yake, ndipo pale unasikia kufungua macho. Lakini ule utukufu ukiwepo huwezi kutulia. Haleluya. Sauli ameanguka chini, anasema u nani wewe Bwana? Ilikuwa ni ardhi ile ile ambayo unaikaa wewe, ndio ardhi ambayo alianguka Sauli. Haleluya. Kumbe tunaweza kuangusha hata mashetani, majini, wachawi, vibwengo, vinyamkera vinaweza kuanguka kwa nguvu ya Kristo Yesu peke yake. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tusimame kwenye zamu zetu. Ukisimama kwenye zamu yako hautawezwa. Sauli anasema unani wewe Bwana? Yule mtu ambaye alikuwa ameshindikana, lakini leo anaita Bwana. Akasema ni mimi Yesu unayeniuzi, inuka sasa hapo uende mpaka nchi nitakayokuelekeza, maana huko nimemchagua mtu ili akulishe, ili akuelekeze, ili akufundishe akupasayo, ili akuweke sawa sawa, akupike. Haleluya. Leo Sauli amekuwa Paulo, kijana ambaye amekuwa ushuhuda katika mitume wote, yeye ndo alikuwa wa mwisho kufa, na Mungu alimtumia isivyo kawaida. Mtu ambaye yuko kwenye kisiwa, kwenye mateso, anaumizwa, lakini anaona Bwana. Anaumizwa, lakini anamuona Mungu ameshuka. Anaumizwa, analeta ujumbe kwa kanisa. Anaumizwa, anaona mahali tukaapo, kumbe kuna kiti. Hicho kiti tukipindue kwa jina la Yesu, na sisi tukalie viti vyetu vya heshima. Haleluya. Yuko Mungu. Haleluya. Ninapenda sana Injili, maana ndio uweza pekee uliobaki unaotupa wokovu mkuu. Nilikuwa nikiangalia wale wadada TikTok wanavyokata viuno vyao, wanavyomaanisha wakiimba. Ukimwona Beyonce pale amepanda, anamaanisha kwenye kazi yake, kwenye ofisi yake. Nikasema na sisi wachungaji hatutalala tena, hatutasinzia tena, na sisi tutasimama kumwonyesha Mungu tuliye naye. Lazima kiti kipinduke. Haleluya. Ni wakati wetu. Kwa nini wao? Haleluya. Alafu stage zao zimewekwa kimaridadi. Ai, come on. Mungu tusaidie. Ifike wakati na sisi stage zetu tusisweti. Hey. Au naongea uongo jamani? Si watu tunaangalia TikTok. Haleluya. Angalia TikTok ukiwa na Mungu ndani. Maana nayo ni njia mojawapo ya kutufikisha mahali fulani tutakapoteketea. Haleluya. Maana kama inatuita, mimi mwenyewe nikiangalia nasema ngoja nitasoma, nikipitia najikuta nimenaswa. Sitaki kutoka tena. Haleluya. Mpaka kengele inanigongea wewe. Haleluya. Tuwe makini. Haleluya. Wadada wanacheza vizuri sana. Lazima kanisa tubadilike. Sisi tuna sweti. Beyonce anacheza pale, sijaona jasho. Upepo unampuliza na nguo unaiona kabisa inapeperuka. Yaani kuna maesi kila kona. Kwa nini sisi wana wa ufalme tuna sweti? Ifike wakati na sisi tutafanya hizo. Haleluya. Kila platform itakuwa na Mungu wa hatari sana. Na mwaka huu tumejipanga. Haleluya. Alhamisi yetu ya maombi lazima tubadilishe ulimwengu. Kupitia maombi tu tunaweza kugeuza kila kinachotugeuza.
Sisi wana wa ufalme tutavigeuza. Zile platform tunapaswa sisi kusimama. Sisi ndo tunatakiwa tushike zile mic walizoshika wao. Vile vyombo wanavyopigiwa tunatakiwa tupigiwe sisi, ili watu wa Mungu waburudike. Roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjia Sauli, roho mbaya ile ghafla Daudi akipiga kinanda, roho mbaya inaondoka, anabaki Sauli wa Mungu. Haleluya. Ifike wakati vinanda tunavyovipiga vitoe sauti ya Kristo Yesu. Haleluya. Inawezekana ni kukubali kushikamana kwamba hatutakubali. Kanisa lazima tusimame na Mungu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Unapobarikiwa kubali kumtolea Mungu. Hatuzunguki mbuyu. Haleluya. Tunayaongea yote haya. Usipojiconnect na madhabahu kupitia sadaka yako, hakuna kitakachotokea. Haleluya. Tutakuwa tu tunacheka tu hapa, unafiki mtupu. Haleluya. Lakini Mungu hatutamuona. Haleluya. Haleluya. Baba anakuja. Haleluya. Nabii wa Bwana anakuja. Namalizia hapa somo andiko langu la mwisho. Hey! Haleluya. Yohana 8:7.
Yohana 8 mstari wa 7.
Yohana.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye siye na dhambi miongoni, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu.
Soma, rudia, soma, anza mstari wa 6, soma.
Amen. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Akamwambia, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Yoshua 1:3.
Amen. Yoshua mstari wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke walimleta kwa Yesu ya kwamba wamemfumania huyu mwanamke akizini, na sheria ilikuwa mwanamke yeyote anayefumaniwa lazima apigwe mawe, ila haielezi mwanaume aliyefumaniwa yeye anafanywa nini. Haleluya. Lakini mwanamke anapata adhabu ya kupigwa mawe mpaka kifo. Haleluya. Lakini walipomfikisha kwa Yesu ikawa ni tofauti.
Hallelujah.
Wakajihukumu wenyewe kupitia ardhi, kwa sababu ardhi ilichokuwa kinaandika kilikuwa kinamwandika Adamu, wewe una 1 2 3. Adamu anakata kona anatimua. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa mpaka kuna wazee. Haleluya. Na wazee nao wakaanza, ambao ni wazee wa sheria, Wazee ni watu wa kuheshimika sana. Wanataka kusikia kauli ya mtu mmoja ambaye ametumwa kuja kutukomboa na kutuokoa na kututenga na dhambi zetu. Huyo mtu wakawa wanataka ili na wao wapate njia ya kumshtaki. Yesu akanyamaza, akajua hawa watu ni ardhi, ni mavumbi, inabidi lazima tuwatamkie kupitia ardhi waliotoka. Haleluya. Natamani Bwana andike mema kwenye ardhi yako, ya kwamba wewe utakwenda kuwa mshindi, wewe utakwenda kuwa shujaa, wewe hautakuwa maskini kabisa, wewe utakuwa ni yule wa juu tu, hakuna wa kukushusha.
Amen. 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 Amina. Amina. Amen.
Natamani Yesu andike kwenye ardhi ya nyumba yako ya kwamba hapa ndiko nyumba itakayokuwa nzuri kwenye mtaa wako wote huo.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus.
Andike chini, aseme hakuna mchawi anaweza kupita kwenye hii laini kwa sababu yuko Masihi wangu.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote wakajikataa. Haleluya. Mpaka Yesu amemaliza kuinua kichwa hivi, anamuuliza dada, wako wapi washtaki wako? Anasema hata mimi nashangaa, wote wameondoka. Haleluya.
Amen.
Kila aliyekushtaki njia panda leo tutatamka, tutapuliza pumzi, pumzi ya uhai, na wote watakuachilia.
Amen. Amina.
Maneno yao si kitu, yanaweza kufutwa kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwani Shushani ngomeni ziliwekwa amri na sheria ya Wamedi na Wajemi haibadiliki, lakini kwa amri ya Kristo Yesu ndani ya mfungo wa siku 3 kavu sheria ilibadilika na wana wa Mungu wakaendelea kuenjoy, wakaendelea kula, wakaendelea kuuza, wakaendelea kupanda na kuvuna, wakaendelea. Haijalishi ardhi yako ilitamkwa nini, lakini yuko Mungu ambaye atazungumza na ardhi. Haleluya. Na maisha yetu yatakuwa juu tu. Haleluya. Haijalishi ni amri ya Wamedi au Wajemi. Haleluya. Mungu anazungumza. Haleluya. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie inawezekana. Tunakwenda kutoka katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri tena. Haleluya. Yoshua akasema kila mtakapokanyaga, hey, haleluya, kupitia huu udongo wa ardhi tukiumwaga, kila tutakapokanyaga kufanya biashara, biashara itafanyika. Kila utakapokanyaga kufungua ofisi yako, ofisi utaikaa. Kila utakapokanyaga ukitembea na gari lako, ardhi itakusikia ya kwamba yuko mfalme, yuko malkia anapita. Mtaa wote utaelewa ya kwamba Mungu amekuheshimisha, kwa sababu ndivyo ilivyo kwenye Yoshua 1 mstari wa 3.
Amina. Amen.
Kila utakapokanyaga nimekupa kumiliki na kutawala.
Amen.
Tawala ulimwengu wako na umiliki pia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukichimba kisima kisigombaniwe, kiwe ni cha kwako. Haleluya.
Amen.
Hey. Haleluya.
Amina.
Ukinunua ardhi isigombaniwe, iwe ni ardhi yako.
Amen.
Haleluya. Chochote unachofanya kiwe chako. Amen.
Amen.
Tusimame kwa miguu.